Mishahara ipande, mishahara ipande, baraka zipande. Pokeeni ndio hiyo, lazima niwapatie, hiyo lazima niwapatie. Na kama kuna mtu amekamata, choma yeye, choma yeye, choma yeye, achilia. Inaitwa financial declaration, sababu wamezoea, watu wamezoea kuvuka ukuta yako, wanaingia wanachukua pesa zako.
Yes.
Wakivuka leo na watoa manguo kwa jina la Yesu.
Amen.
Hata kama ni watu tano wameniamini, financial is open in Jesus name.
Amen.
I'm not what you think about. I repeat once again, financial is open in Jesus name.
Amen.
Nimefungua pesa zako, nimefungua level yako.
Amen. Amen.
Wale wanaokufinyilia wasahau hiyo kutoka leo.
Yes. Amen.
Narudia, wasahau. Na ninaanza na wiki hii, ninaanza na wiki hii, nafanya hesabu kabla mwezi wa tatu, kabla mwisho mwezi wa tatu, heshima leo. Na kuna adui yako nitamrudisha tabia iwe funzo kwake na kwa wenzake.
Yes. Yes.
Akicheza na kazi yako, amecheza na mafuta yako. Akicheza na watoto wako, anacheza na mafuta yako. Akicheza na watoto wako, ni mimi Joshua amechezea.
Amen.
Toa hapo ibada. Semeni Bwana Yesu, tumevunja kambi ya umaskini,
Bwana Yesu, tumevunja kambi ya umaskini.
tumeitwa tutumike leo,
Tumeitwa tutumike leo, tunaenda mbali.
tunaenda mbali kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Pokeeni neema.
I receive it.
Inua mkono wa kulia, rudisha wa kushoto chini. Pokea neema ya pesa, pokea neema ya utajiri, pokea neema ya miaka mingi, uishi usherekee.
I receive it. I receive it. I receive it. I receive it.
Rudisha mkono wa kuume, inua wa kushoto, na kuongezea miaka mingine ya kuona baraka za watoto wako.
I receive it. I receive it.
Kuna mtu alipanga utaona, ajue utaona.
Yes. Amen.
Kuna mtu alisema utakufa mapema, watoto wako wateseke.
Yes.
Na malizana yeye na ibada hii.
Amen.
Mark my words today.
Yes.
It is your enemy who is die in Jesus name.
Amen.
It is your enemy who is die. Wanasherekea saa hii, lakini kipindi kinakuja wote wanaenda chini.
Amen.
Watoto wako wabarikiwe.
Yes.
Watoto wako si malaya, wataoa na waolewe vizuri.
Amen. Amen.
Watoto wako si wavuta bangi, hawatakufa kwa mitutu ya bunduki.
Yes. Yes.
Nimekutoa huko, ninaombea jamii yako sasa.
Yes.
Wale unazaa na wale uliozaa, they are protected in Jesus name.
Yes.
Na kuna financial yao imeachiliwa.
Amen. Amen.
Inua mikono juu, sema Bwana Yesu, badilisha maisha yako.
Bwana Yesu, badilisha maisha yangu.
Angalia hapa, kuna roho ya kifo. Naona kiatu moja wametoa, kumaanisha huyu mwanaume ambaye usishike hivi ndugu ya huyu mwanaume mnamuona anafanya university, brother yake ni kifo inamtafuta. Juzi amedungwa na kisu, ndio hii. Semeni iondoke, semeni tena iondoke, semeni tena iondoke.
Iondoke. Iondoke. Iondoke.
Sema roho ya kifo iondoke.
Kifo iondokee.
Angalia, hiyo sio masomo, no, ni kitu inamtafuta, aidha ajinyonge ama auawe. Nimetoa, nimepelekea maadui zake.
Amen.
Ndio hii kiatu moja imetoka. Usidhani hao watoto ni shule zinapigwa. Hapana. Nani atapiga masomo? Nani ako na haja na masomo? What they want ni roho ya kifo. Leo mpaka tarehe 1 mpaka mwezi wa 4 na dedicate roho ya kifo kwa jina la Yesu. Ya Yesu makofi mazuri kabisa.
Amen.
Bwana wa mabwana, badilisha historia yangu. Bwana wa mabwana,
Badilisha historia yangu.
nasema badilisha historia yangu Yesu.
Badilisha historia yangu.
Nasema badilisha historia yangu Bwana.
Badilisha historia yangu.
Nasema siku mingi nimeonewa bila sababu, historia.
Badilisha historia yangu.
Nasema siku mingi nimetukanwa bila sababu.
Badilisha historia yangu.
Nasema badilisha historia yangu Bwana.
Badilisha historia yangu.
Nimechekelewa bila sababu.
Badilisha historia yangu.
Nasema badilisha historia yangu Bwana.
Badilisha historia yangu.
Nasema badilisha na miaka yangu Bwana.
Badilisha historia yangu.
You will not go like them in Jesus' name.
Amen.
Kila mtu ulifika kwa ibada hii, nimekuweka kitu cha tofauti sana. Utaenjoy another level of my prayers today in Jesus name.
Amen.
Usipotee kama mama yako, usiende vile baba yako alienda. Hiyo kifo ilikuwa ya uchungu, usikubali.
Amen.
Nitakusaidia mimi kukataa hiyo maneno, maanake nimeshapitishwa.
Amen.
Kwa hiyo hata mimi nakataa. Tutasaidiana, tutahamisha makaburi, tutahamisha uchawi, tutahamisha umasikini, tunaweka kwao, tunaweka kwao katika jina la Yesu.
Amen.
Wamekucheka, masaa ya kuchekwa imefika.
Amen.
Nimeweka furaha kwako na nimekutoa kwa machozi.
Amen.
I bless you in Jesus name.
Amen.
Kama huko umemtolea Mungu, enda umtolee sasa.
Amen.
Enda umtolee Mungu wako, enda umtolee chochote umebeba Mungu wako. Sitaimba wimbo sasa, nimechoka. Enda siku 3 nne, kama mtu hajakula hawezi imba wimbo mwingine. Enda umtolee Mungu wako, just play it. Enda umtolee your God. Kwa nini tunatoa kazi za hapa ni za pesa, kazi za hapa. Huyo mama kiatu chake apewe akikaa chini, manake nimetoa roho ya kifo kwa ndugu yake. Ilikuwa kifo, ilikuwa imetumwa, akienda kule anaenda wamumalize. Weka kwa hiyo kikapu zabibu. Ikiwa kuna watu wanajiamini kubeba mafuta kwa hii madhabahu leo, wachukue, itawasaidia. Kama kuna watu wanaamini mafuta hii madhabahu, hiyo tumatone ya mvua ni mimi nangojea, kama hujui, naongea na Mungu. Ikiwa kuna mtu wa mafuta anaweza kuja, ni uchungu sana, hakuna mtu ataondolewa. Already nimeanza kazi, nimeanza kazi, kazi zangu zimeanza. I give you anointing oil in Jesus name. Na heri wa mtumainio Bwana, amtumainio Bwana. Usiende sana. Mtumainio Bwana. Anointing oil. Haki heri, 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 heri yao wote. Tumainio Bwana, heri wa mtu. Ni wewe. Eh? Mumeona nikipaka huyo msichana mafuta walikataa, walinigeuka wakanipiga hapa uteke. Sawa. Kwa nini mafuta yangu inakataliwa? Kuna rafiki yangu tulikosania hapa akiongea, nilimfukuza na akatoa wanawake wawili hapo, ndiye amedungadunga hao mwiba, sababu ukiongea na mtu amekamatwa atakukamata. In fact, kama si kuomba kungekuwa kubaya. Huwa natumiwa maagent hapa kila siku mimi, lakini nimesaidia watu na hii mafuta. Umeona napaka huyo msichana angekubali. Kuna watu Mungu anasema kuja uongee na mimi leo. It's not what you think. Kuna kitu kikubwa kinafanyika. Kuna mtu amebaki. Mimi nataka nifungue watu wa fedha waende wabarikiwe. Ninaona kutoka Monday milango ya fedha in Jesus name. Haleluya, hosana kwa Baba. Haleluya, hosana kwa Baba. Haleluya, hosana kwa Baba. Haleluya, hosana kwa Baba. Haleluya, hosana ninaenda. Haleluya, Haleluya,
Haleluya, hosana kwa Baba.
Haleluya, hosana hawataniona.
Haleluya, hosana kwa Baba.
Haleluya, hosana niko sawa.
Haleluya, hosana kwa Baba.
Haleluya, hosana kabaka.
Haleluya, hosana kwa Baba.
Haleluya, hosana ninaondoka.
Haleluya, hosana kwa Baba.
Haleluya, hosana ninakupenda.
Haleluya, hosana kwa Baba.
Haleluya, hosana nitaogopa.
Haleluya, hosana kwa Baba.
Nimefika karibu na gate ya nyumba ya maadui zako kwa jina la Yesu.
Amen.
Mtii Mungu na utii sauti ya nabii, nitakuokoa. Niliona huyo msichana mkubwa wa Njeni ametoka all the way to Mombasa, akaniletea sadaka na akaniambia yeye alikuwa anatoa zamani, baadaye akaacha bure tu, na akidhani pesa itaongezeka ikapungua. Ameniletea akaniambia nimuombee asisahau awe akitoa. Kila mtu utatoa kwa jina la Yesu. Simama nimalizie na financial Jesus name. Wale mnafanya kazi na biashara na wafungulia milango right now. If you want anything, anything you want. Angalia. Kuna watu wanaamini mlango wa fedha za malipo za nyumba. Kuna watu wanaamini shule. Kuna watu wanaaminia fedha kubwa tu kitu fulani. Those people I'm releasing them right now in Jesus name.
Amen.
Pokeeni kwa jina la Yesu.
I receive it in Jesus' name.
Sikutaka kufungia mtu yoyote. Nimesema nimeachilia kile unangojea wiki hii. Kuna mahitaji maalum yako kwa roho ndani na huwezi sema na mdomo. Receive from this altar in Jesus name.
Amen.
Inua mikono yako juu. Haleluya, hosana, ninaondoka sasa.
Haleluya, hosana kwa Baba.
Haleluya, hosana, usisahau.
Haleluya, hosana kwa Baba.
Haleluya, hosana, nikumbuke sasa.
Haleluya, hosana kwa Baba.
Haleluya, nikumbuke Bwana.
Haleluya, hosana kwa Baba.
Haleluya, nikumbuke Eliya.
Haleluya, hosana kwa Baba.
Haleluya, nikumbuke Joshua.
Haleluya, hosana kwa Baba.
Haleluya, saidia maisha.
Haleluya, hosana kwa Baba.
Haleluya, nitetee Yesu.
Haleluya, hosana kwa Baba.
Haleluya, sitakuacha Mungu.
Haleluya, hosana kwa Baba.
Haleluya, nipenda Mungu.
Haleluya, hosana kwa Baba.
Unaingizwa new level as you go home in Jesus name.
Amen.
Sema Bwana Yesu, nitoe chini nipandishe juu.
Bwana Yesu, nitoe chini nipandishe juu.
Rudia vizuri, sema nitoe chini nipandishe juu.
Nitoe chini nipandishe juu.
Sema malango iliyojifunga
Malango iliyojifunga
nafungua kwa niaba ya watu wetu,
nafungua kwa niaba ya watu wetu, na nimepokea kwa jina la Yesu.
na nimepokea kwa jina la Yesu. Nitatawala kwa jina la Yesu.
Nitatawala kwa jina la Yesu.
I'm financial in Jesus name.
I'm financial in Jesus' name.
Inua mkono, sema I'm financial in Jesus name.
I'm financial in Jesus' name.
Inua mkono hivi. Nimezima magonjwa inayokukulia pesa kwa jina la Yesu.
Amen.
Nimezima visirani zinazobeba pesa yako.
Amen.
Mwezi ukiisha umebarikiwa.
Amen.
Hata manyumba zako utalipa kwa jina la Yesu. I'm a prophet, I speak like that.
Amen.
Hiyo karo ya shule umelipiwa already. I'm a prophet in Jesus name. Na kila deni uko nao na kulipia by power by power.
Amen. Amen.
Akamwambia yule mama, enda uuze hiyo mafuta ulipe madeni.
Yes.
Ile roho umebeba hapa mafuta, enda uza hiyo mafuta ulipe madeni yako.
Yes.
Shule imelipwa kwa jina la Yesu. Nyumba imelipwa kwa jina la Yesu. Na wale wanaamini level za juu, magari na mashamba, receive also our favor. Niko na hiyo Sababu nimekuwa na shamba pale Kamulu na zimekuwa na magari si moja ama mbili, nanunua nauza.
Amen. Amen.
Kwa hivyo I'm able to release that.
Amen.
Receive it Jesus name.
I receive it.
Wale mtaenda kwa kazi muone tofauti, na wale hata unangojeanga sikuje, ziletwe na malaika, ziletwe na malaika, ziletwe na malaika.
Yes. Amen.
Mwaka huu ndio nilisema niliona pesa kwa magunia, kumaanisha wale mko pati ya huduma hii, something bigger, bigger, biggest is coming to this life. Wacha waue ule wanaua, lakini let me tell you, you are not going to touch everybody here in Jesus. You are not going to touch everybody here in Jesus' name. You are not going to touch.
Amen.
Mimi nikienda hata kwa matanga naambiaga watu aminini Mungu awasaidie. Niliongea kwa matanga kwetu, nasikia kuna mama alilalamika akauliza, kwa nini nasema watu wamerogwa? Haujasoma Ezekieli inasema mnaua wasiostahili kufa. Iko, enda waambie watu huyu alirogwa. Na hapa pasirogwe mtu tena ama niue mtu hata mimi. I don't fear anybody in Jesus name.
Amen. Amen.
Receive a brave spirit like Joshua in Jesus name.
I receive it.
Sema amen.
Amen.
Kimbia hapa na 100 unisalimie kama unaenda. Wale unaweza, si kila mtu. Kuja hapo nisalimie. Utatuma kwa simu baadaye. Leta ukanyage hapa. Step here, I'm finishing now. Nataka nikupitishe kwa hapa. Kama unaweza nipatie mkono. Hiyo inaitwa sadaka ya ukumbusho. Nikukumbuke sana. Kama unakimbia, come here. Kanyaga hapa juu. Baba, kwa jina la Yesu, mkono wangu si wa hasara. Unaona mimi hata watu wasiookoka wanakujanga hapa kunipa sadaka. Mimi hapa hapa watu wako pale hapa wanauza vitu, wanakujanga hapa wananipa pesa. Wananiambia sisi tukikupatia pesa huwa tunaendelea hapa. Niko na watu hapa. Hapa kwa hizi maploti kuna watu si wa hii kanisa. Wanajua mimi ukinipatia mkono hivi na pesa umefaulu. Na huwa siwaulizi ni ngapi, iwe 100 iwe 200. Baba, kwa jina la Yesu, neema ya financial week in Jesus name. Pitia hapa. Another one. Baba, kwa jina la Yesu, huo mlango wewe mama unaamini, enda upokee kwa jina la Yesu. Ona vile nawapitisha. Baba, kwa jina la Yesu, I'm a prophet of God. Every deliverance nafanya hapa, it will work for this mama in Jesus name. Enda na amani ya Mungu. Mungu akutendee kile unaamini. Baba, kwa jina la Yesu, sadaka kama hii iongeze zaidi kwa nyumba yake, imtetee na ingia another level. Shika huyo wa level ingine. Mshike tu, mshikilie hizo vitu zinatoka. Snyder, unakuja kiti kwa nini? Shika hivi hivi. Saidia. Haya, mwingine kuja. Saidia. Hiyo ni ingine imeandikishwa. Na hizi ndogo haturudishi, tunanunua hii kubwa. Umedaiwa moja kubwa ya 1,000. Unasikia Snyder? Uende hapo mwindi. Mwindi mweusi. Sasa hizi usiletee kiti kadogo. Mama, kile unaamini sijui ni nini. Wekelea mkono hapo. Usaidie. Ulete tena. Ulete tu. Ulete mara ya tatu. In Jesus name. Pitia. Enda kile unataka kifanyike. Kwa jina la Yesu Kristo, unapitia katika ubatizo wa Kiroho Mtakatifu. Nimekutolea hiyo kisirani, walianzisha wao. Joshua akaimalisha. Another level is coming for you this week. Enda ukumbuke wiki hii. Tumalize tu. Kwa jina la Yesu, hii nyumba itetewe, financially stable. Hata kwa hiyo mambo ya matanga, hata kwa hizo vifo nimetoa, isiguse nyumba yenu. Na kama kuna mtu hamjui anawatafuta, ajulikane kwa ndoto leo. Kwa jina la Yesu, Mungu ataongea ama prophet. Baba, kwa jina la Yesu, nyumba hii nilianzana nao kitambo wakitafutwa. Kulikuwa na nyoka zilikufa na kulikuwa na watu kwa matanga. Saidia na kuongezea power ukiwa kwa hii madhabahu yenye uwezo na kupitisha kwa hiyo nguvu. Receive in Jesus name. Tembea pole pole mama, saidia apite hapo. Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe haki sijachelewa. Dada yangu, usichelewe kwa baraka zako na kukanyagisha madhabahu ya kiunabii. Ule mlango wako ulifungwa usitumike. Leo nimekufungulia. Every spirit of reject, every spirit ilitamka ukataliwe na maroho ya kukamata vipawa, nimekutolea. Receive new grace and power in Jesus name. Pita hapo. Tumalize tu haraka. Baba, kwa jina la Yesu, mkono wangu wa kuume uko na financial, nimeuachilia kwa huyu ndugu kuanzia saa hii, hainuke na malango anaongojea yafunguke. Freedom in Jesus name. Another one you are coming on you. Msaidie. Tumuongezee power. Hizo power ndo zinafungua watu.
Madhabahu kuzuia sadaka, sadaka yao ilizuiwa kuja kwa madhabahu. Shika mkono pande, wacha, wacha, inua, inua juu, tuko na kamera hapa. Wamama, wamama, ongeza. Aipetagia kila chonde kikatumwa zino ya thelama. Enda nyuma yake mama. Roho ya kukamata sadaka, roho ya kukamata sadaka, madhabahu ya ulinzi, madhabahu ya ulinzi wa damu, kemea, kemea. Yaani kila wakati naweka watu nguvu za Mungu, kila saa ni power, ili niwaoneshe kazi yangu mpaka Aprili itakuwa ni nguvu nyingi. Fire, chomeka, chomeka moto, chomeka moto, kila madhabahu, chomeka madhabahu ya kukula watoto, madhabahu ya kukula pesa, chomeka tukienda, chomeka tukimaliza, chomeka tukienda. Fire ndio hiyo, fire ndio hiyo, mishale ya moto, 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 anza kuchomeka, anza kuchomeka, anza kuchomeka, anza kuchomeka, nakomboa kwa adui, chomeka maadui, chomeka, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, wewe adui chomeka, wewe adui chomeka, nashuka, ruka makamba, narusha makamba, narusha makamba, naweka makamba, naweka makamba, naweka makamba, nalipiza kisasi, nalipiza kisasi, nalipiza kisasi, moto ndio hiyo, fire ndio hiyo, fire ndio hiyo, in the name of Jesus. Weka hapo, weka, zika na uruke mchanga, piga mchanga kabisa, waende kwa jina la Yesu.